Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa nchini Kenya, mradi wa kuboresha makazi ya mabanda katika kaunti ya Kilifi wajumuisha watu wote na kuleta matumaini ya maisha bora katikati ya janga la COVID-19. Na leo katika mashinani tunabisha hodi Madagascar kumulika athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa watoto. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2021 na leo tunakuletea mada kwa kina mahususi kutoka Kenya kuhusu mradi wa Umoja wa Mataifa katika maeneo ya makazi duni ulioleta nuru. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Watoto wanne kati yao wavulana watatu na msichana mmoja pamoja na mwalimu wamethibitishwa kuuawa hii leo wakati wakiwa njiani kuelekea shuleni kwenye shambulio lililotokea katika soko la Ariha kaskazini magharibi mwa Syria. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mashambulizi dhidi ya raia ikiwemo watoto ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Watoto wanapaswa kuwa na uwezo wa kufika shuleni salama. UNICEF amerudia kutoa wito kwa wale wanaopigana kuacha kuwalenga watoto na badala yake wanapaswa kulindwa wakati wote, hususan wakati wa mizozo. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limeishukuru serikali ya Uingereza kwa mchango wa pauni milioni 3 sawa na dola za Kimarekani milioni 4.1 kwa shirika hilo ili liwasaidie kwa chakula watu walioathirika na ukame katika majimbo ya Androy, Anosi na Atsimo Andrefana kusini mwa Madagascar. WFP imesema fedha hizo zitatumika kuwasaidia watu wapatao milioni 1.3 walioathirika na ukame mbaya zaidi kutokea katika kipindi cha muongo mmoja kusini mwa nchi hiyo. Na hii leo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York kujadili eneo la Maziwa Makuu. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Raychelle Omamo ndio anaongoza mkutano huo kwa kuwa Kenya ndio rais wa baraza kwa mwezi huu wa Oktoba. Wengine watakaozungumza ni pamoja na katibu mkuu msaidizi wa Afrika katika idara ya siasa na ujenzi wa amani na operesheni za amani, mjumbe maalum wa katibu mkuu wa kanda ya Maziwa Makuu na katibu mtendaji wa mkutano wa kimataifa kuhusu ukanda wa Maziwa Makuu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na baadaye ni mashinani na tunaelekea Madagascar. Salia papo hapo tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na vile vile kipindi chetu cha redio unaweza kukipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunakwenda nchini Kenya ambako mradi wa kuboresha maeneo ya makazi duni PSUP unaotekelezwa kwa ubia kati ya shirika la Umoja Mataifa la makazi UN-Habitat na shirika la kiraia Shofco umesaidia kuimarisha maisha ya wakazi wa eneo la mabanda la Majengo, hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Mradi huo ulioanzishwa mwezi Machi mwaka 2020 ulihusisha utekelezaji wa hatua za dharura kwa lengo la kuzuia maambukizi ya corona na wakati huo huo kuinua kipato cha wakazi wa eneo hilo. Ni kwa vipi basi? Jason Nyakundi, mwandishi wetu wa Nairobi, Kenya, anasimulia katika mada hii kwa kina.
Na nashukuru sana kwa hii mradi uliokuja kuletewa tanki na hili shirika nalishukuru sana.
Swalehe Amani Mbaruku, mkazi wa Majengo katika kaunti ya Kilifi nchini Kenya, akitoa shukrani kwa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la makazi duniani UN-Habitat na mdau Shofco. Bwana Mbaruku ana ulemavu wa kutoona, lakini hali hiyo haimzuii kuendesha biashara ya kuuza mkaa hapa Majengo ili angalau apate fedha kiasi za kujipatia mlo. Kama wakazi wengine wa mji huu wa pwani, Bwana Mbaruk mwenye umri wa miaka 75 naye anahaha kujipatia kipato hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa korona au COVID-19. Ili kuzuia kusambaa kwa korona, UN-Habitat kupitia mradi wa kuimarisha makazi duni PSUP na Shofco walianza mpango wa kutengeneza vituo vya kunawa mikono kwa maji na sabuni, ambacho kituo kimoja anakiendesha Bwana Mbaruk na kujipatia kipato kidogo.
Sioni, na nashukuru sana kwa hii mradi uliokuja kuletewa tanki na hili shirika nalishukuru sana. Linanisaidia sana kwa vile mimi ni mlemavu na mimi naichukua hii tanki kama ni yangu kusaidia community, kusaidia umma.
Kama ilivyo kwa Bwana Mbaruk, wakazi wengine wakiwemo wafanyabiashara na wachuuzi sokoni hapa Majengo wamechukua hatua kukabiliana na changamoto za ukali wa maisha zitokanazo na COVID-19. Wananchi nao wamejitokeza kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia mradi huo wa PSUS na Shofco kutumia matenki ya maji, sabuni na vitakasa mikono kuhakikisha janga la korona linadhibitiwa ipasavyo. Ingawa hivyo, hata kabla ujio wa korona, wako ambao walikuwa wanajitolea kusaidia jamii katikati ya makazi haya duni yanayogubikwa na changamoto za kiuchumi na kijamii, na miongoni mwao ni Mishi Rama Mbete ambaye amekuwa akijitolea kusaidia jamii kukabiliana na masuala ya afya. Wakati huu wa COVID-19, mchango wake umeongezeka thamani. Kwa wiki kadhaa amekuwa akielimisha jamii kuhusu virusi vya korona, huku akikusanya takwimu kuhusu hali zao za kiafya, huku akisambaza kwa wanawake taulo za kike.
Na kila mtu alikuwa anatoka na boksi 6, alafu boksi 6 zinasimamia sabuni 72, alafu tunabeba na sanitizer 72. Tunagawanyia wananchi kulingana na kuwa kila mtu tunampatia sabuni moja na sanitizer chupa moja.
Mishi anasema haikuwa rahisi mwanzoni kwa kuwa wananchi walikuwa hawaamini uwepo wa korona. Matenki ya kunawa mikono kwa maji na sabuni hayana faida bila maji, hivyo mradi ulisambaza bure maji safi kwa kutumia magari. Kila siku magari yalipeleka maji eneo la Mipingu, kilomita 20 kutoka Majengo, ambapo kila gari lilikuwa na ujazo wa lita 10,000 za maji. Wengi wa wakazi wa eneo hilo, chanzo cha maji ni kisima ambacho maji ni chumvi na machafu. Kwa hivyo maji yanayoletwa ndiyo mkombozi wao. Msururu wa madumu ya maji hupokea magari haya kila uchao, na ni furaha kwa wanawake na watoto wa kike ambao ndio wanaobeba jukumu la kuteka maji. Wanufaika wengine ni wakazi wa kitongoji cha Msambarauni katika kaunti ya Kilifi, ambapo Eunice Kazungu, kiongozi wa kijiji, amefunguka akisema maji wanaoletewa bure ni baraka kwao kwa kuwa ugonjwa wa korona umetowesha ajira.
Kwa majina yangu Eunice Kazungu, mimi ni mkaaji wa hapa. Hapa ni nyumbani, shughuli zangu nafanya hapa, lakini korona ilivyoingia ilituathiri sana, na kuanzia hiyo korona ilipoanza ilikuwa shida chakula, shida ya maji, shida ya kila kitu, hata pesa tulikuwa hatuna. Lakini kuanzia huu msaada wa maji ulivyoingia, pia tulikuwa tunapata msaada kutokea hayo maji, maana hayo maji pia yalikuwa ni matatizo, lakini kuanzia hayo maji kuingia tukawa tunapata msaada kupitia hayo maji. Zaidi ya hayo yote, tunawaomba hata kama kuna msaada mwingine pia muzidi kutuletea ili tukaweze kujikimu kimaisha.
Msingi wa mradi wa PSUP ni kituo cha kijamii kilichoko Majengo ambako wanajamii hupatiwa mafunzo ili wajengewe uwezo wa kushiriki vyema kwenye mradi huo, hususan wanawake na wasichana.
Shukrani sana Jason Nyakundi. Na zaidi ya yote, shirika la Umoja wa Mataifa la makazi duniani UN-Habitat na mdau Shofco. Na sasa ni mashinani na mpisha afisa wa masuala ya maji, usafi na kujisafi WASH kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Madagascar, akizungumza kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa watoto nchini humo na nini UNICEF na wadau wanafanya kusaidia.
Bonjour, je suis Saloui, WASH officer dans le sud.
Habari, jina langu Salohi Andriana Ntoadro, ni afisa wa WASH kusini mwa Madagascar. Eneo hili limeathirika na ukame kwa sababu ya ukosefu wa mvua kwa miaka mingi, huku hali ikizidishwa kuwa mbaya zaidi kutokana na El Nino.
Watoto wa miezi kama 10 na wengine wengi wanakabiliwa na utapiamlo mkali kwa kukosa maji safi ya kunywa na chakula. Ukichanganya na mabadiliko ya tabia nchi na umaskini uliokithiri, hii inamaanisha familia haziwezi kumudu kuwalisha.
Pour les enfants comprennent
Hatua zinazochukuliwa na UNICEF kwa watoto hapa zinajumuisha kuimarisha fursa za upatikanaji wa lishe na huduma za afya, maji safi, msaada wa fedha na zaidi. Nina hofu kubwa na watoto kusini mwa Madagaskar ambao wanabeba gharama kubwa ya mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi na wanahitaji msaada wa haraka sasa. Tunakadiria kuwa takribani watoto 500,000 wa chini ya umri wa miaka 5 wataugua utapiamlo mkali, wakiwemo watoto 110,000 katika hali mbaya ya unyafuzi.
dans un état grave.
Shukrani sana Salohi kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hii leo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter vile vile Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.